Mzee.
Kwanza la wachangamsha kwanza Azam. Kwanza Waazamu wenyewe watamke kabisa. Mechi ya siku ya Jumatano waseme twende tukaanze kusachi kuanzia kwenye kiwanda mpaka kwenye wauzaji wa juisi. Kwanza Azam nataka niwaulize kitu kimoja. Hivi walivyomchukua Faisali wakaona wajalizika, wakaona hakuna shabiki yoyote alokwenda kule. Wakaja kwa Bangala wamemchukua, wameona hakuna shabiki alokwenda kule. Sasa kama amemchukua Faisali na Bangala alitegemea kuna shabiki yoyote au mwanachama yoyote wa Yanga anaweza kwenda kwa wale wauza juisi yake wafunga madishi. Sisi Yanga ukinikata hata mimi unavyoniona natoka damu ya Yanga. Mimi natoka damu ya Yanga ya njano na ya kijani. Kwa hiyo tuambie hapa hami mtu. Sasa siku ya Jumatano waseme wao wenyewe, sisi tunaenda kukutana na wafanyabiashara wa juisi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye viwanda vya juisi vya Azam, waseme tukachukue jumla au turudi mtaani tuchukue moja moja. Ama hakika siku ya Jumatano ni siku ya kwenda kumbutua, ni siku ya kwenda kumlalua. Kwanza mechi hii naweza nikasema tunakwenda kwenye matanga. Kwenye kombe la Azam Federation tumemdunda pale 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 huo uwanja wa Mkwakwani Tanga. Tukamwambia mkoa huu una sifa mbili, kulikuwa kuna kombe na machungwa. Kwa hiyo beba machungwa hayo ndio ulokuja kuyabeba huku. Kombe wanaondoka nao wananchi. Akalala yebo mpaka mimi wenyewe akanitupia jezi. Yaani wakawa baada ya kumrushia mchezaji wao ondoke na jezi yao, wakanitupia mimi niondoke nayo. Sasa kile kichapo tulichomgea kile kitu kile cha msonda kile. Sasa naweza nikasema kwamba waelewe kabisa kuna mtu anaitwa Kakome. Yule Kakome mpaka kawa anauliza anasema hivi mechi yetu baina na wale watoto wa Mudi ni lini? Aliuliza na yule mgana naye kauliza naye vile vile wakati kabla hajasaini akamwambia Engineer Hersi, unanipa mkataba ni saini nije Yanga. Naombeni magolikipa wa Tanzania hakuna mtu mwenye ugonjwa wa pressure. Akamwambia bwana yupo, kuna mtu aliyovunjika kiuno lakini kawaachia watoto, ni watoto wa Mudi hao. Akamwambia sasa kabla sijafikia kwa hao nasikia kuna mtoto wake, yani hao Simbilisi na yule Azamu ni pipa na mfuniko, mtoto bi mkubwa na mdogo. Kwa hiyo sasa hawa sasa nakwenda nalangua juisi za Azam na kwenda kumuonyesha Feitoto kazi kuweza kufanya na kwenda kumuonyesha Bangala. Hawa wawili watagawana sasa. Feitoto aiza abebe deli la juisi aenda kauze mtaani, mpira umemshinda, au Bangala afunge madishi ya Azam kwenye vibambaza vya watu, mpira umewashinda. Siku ya Jumatano tunasema tunaenda kumnyoa mpaka unyayo. Yani siku ya Jumatano tunakwenda kumkunguta, tunakwenda kumdunda, tunaenda kumfukua. Mmeona kwenye mechi za kimataifa kakimbia Dar es Salaam, mimi nimeweka kambi Kigamboni, ameenda kuweka kambi nje. Mwisho wa siku kadundwa Jumatano kule, mwisho wa siku kalala mbio kaweka mpira kwa pani. Sasa siku ya Jumatano naomba wasimamizi wa mpira huu TFF, naomba Azam kwenye hoteli alopangia pale, alopanga pale Mkwakwani Tanga, pembezoni ya ule uwanja, naomba siku ya Jumatano, naomba defender za polisi ziwe kama tatu, yani mbili mbele nyuma mbili, kwamba wawasindikize wasije akakimbia kama kadundwa kule kakimbia Jumatano. Sasa huku asije kaja yani asije akashindwa kuja kabisa uwanjani, maana tunakwenda kumpelekea pila kifuru fumbi, yani tunaenda kumdondoshea Kosovo ya maana, yani yule mtoto yule nasema kaya kanyaga. Hakika siku ya Jumatano nasema kavamia mtumbwi wa vibwengo, na ndio maana nimesema kwamba tukiangalia hizi timu ndogo ndogo hizi, unajua ukizungumzia Yanga unazungumzia Manchester, Arsenali, kombe lile mimi nalihitaji. Unajua katika unbeaten mimi simelingana na Arsenali. Sasa yule ni mkubwa mwenzangu. Sasa yule mkubwa mwenzangu tumeangalia jana amecheza dhidi ya Manchester City. Tumeona Arsenali kashabeba ile ndoa nini? Ngao ya jamii. Sasa kwa sababu hiyo ni mkubwa mwenzangu amelingana kwenye unbeaten kashabeba ngao ya jamii. Siku ya Jumatano tunakwenda nusu fainali na mimi naitaka fainali ili nilidunde lile Azamu. Siku ya Jumapili tunakwenda kucheza na mimi najua uhakika wa kushinda mimi nao. Azamu hachomoki, sio huma na kwenda kumtafuta kama kunguni kwenye kitanda. Kwa hiyo sasa naomba atakapokutana kati ya Simbilisi na wale watoto wale Singida wale, kurudi na uvumba na mali, naomba Singida jitoe. Kwa sababu nilikuwa namtaka Simbilisi nimuulize Kibu Denis. Haki ya Mungu mimi rais wa yote Tanzania, huaga nalala naota Kibu Denis zile goli zake mbili alizonifunga. Kwa hiyo sasa nilikuwa namtaka kwenye Azam Federation kwenye finali pale Mkwakwani Tanga, mwisho wa siku limedundwa na yule Azamu yule kule kwa Majaliwa kule likanikimbia mimi. Sasa kwenye ngao hii wazungu wanakuambia not street not surrender, naomba tusikimbiane.
Wanasema wazungu wanasema
Wazungu wanakuambia not street not surrender, naomba tusikimbiane Tanga kule.
bwana we.
Nimekwambia yule na kwenda kumuamba. Unajua kumuamba yule?
Kasajili huyo.
Unajua kusajili kupo aina nyingi. Unaweza ukasajili hata laini za simu. Unaweza ukasajili ukasema umesajili.
Dickson amerudi ngoma pale mzee Utopolo.
Ewa, tena umenikumbusha mimi jana nilikuwa kwenye lile kitchen party. Unajua unapozungumzia kitchen party, Ina maana unazungumza kitchen party, mume hayupo, yupo mke. Sasa nikiangalia ile kitchen party hivi, unakwenda kufanya sherehe, mtu ana ubingwa, hana ngao ya nini, medali za kafu za ligi kuu hana, kiatu chenyewe tusukuru tu nani TFF wamewabeba, amemgia Saido yule. Sasa unaangalia huyu mtu anafanya hii sherehe akiwa kama nani? Hii tuiteje sasa? Hii sio sherehe, sio birthday. Hii ni kitchen mada, unaona bana. Kwa hiyo sasa huyo Miquissone huyo Miki huyo, mimi nimemwangalia juzi pale analuka luka tu, maskini wa Mungu, anaangua nazi. Nikajiuliza huyu Miquissone aliyosema amemrejesha huyu Makonde, yule Makonde Krishna. Nikimwangalia Kibu Denis alikuwa anaangua nazi tu, maskini wa Mungu, kwishilia mbali. Ukiangalia goli la Onana, goli la Onana ile mechi ya mchongo, yani Onana anasindikizwa na mabeki kwamba bwana nenda katufunge, sisi tushapiga pesa yenu nyie, tunataka tufanye sherehe yenu iwe kubwa, nyie tufungeni tu. Ndio hilo goli la nani? La Onana. Ukija goli la Ngoma hivyo hivyo, goli la mchongo, unaangalia kabisa faulo inapigwa mita 200, golikipa anaambia mabeki bonyeeni, wanabonyea, goli linafungwa, watu wanashangilia. Kuna mechi tena hapo.
Bwana wewe.
Mimi naweza nikasema mechi waliokutana wale siku ile wanaitwa Panadol, wanaitwa Panadol.
Pale na
Kwanza Simplisi ameangalia mchongo kwamba wale, unakumbuka misimu iliyopita walichezaga nao wale, wakawadunda chuma 2-1 hapo, unaona bana. Kwa sasa hata msimu anaangalia kibonde kibonde. Sasa wale kwa hapa Tanzania anafananisha na Dodoma. Sema utofauti wa wale mabwana ni Dodoma Jiji waliochangamka. Sasa kashampiga ile Dodoma Jiji aliochangamka. Sasa naomba tukutane Mkwakwani. Yanga Singida yupo Tanga kule kashawasili, ndugu yake alodundwa huko mpaka akakimbia uwanja huko. Sijui kama kaenda, sijui ndo atakimbia hivyo hivyo. Sasa hili toto hili, mimi Yanga tayari nishakuwa ya ndege. Mimi kesho alfajiri naondoka, kikosi kimeshaondoka na mwewe. Unaona bana. Sasa hawa Simbilisi kutokana na pesa hawana. Hawa wasija kaondoka na kimbinyiko. Kwa hata mkitaka taarifa zao nendeni Magufuli basi terminal, mtakuta kwenye vimbinyiko kule.
Ah bwana.
Ninapokueleza pesa hawana, angalia hata kwenye tamasha lao ndio utajua kabisa hawa kweli ni watoto wadogo.
Mabilioni ya Super Cup mzee Utopolo amewekwa pale.
Nasema hivi, yale mabilioni ya Super ndio hayo wamemtumia Miquissone kumrejesha kutoka Uarabuni alokofeli kule, wamemrejesha kwa yule kapiga pesa, hamna mchezaji mle. Angalia kwenye utambulisho, mwenyekiti anaita wachezaji, mwenyekiti unaita wachezaji. Angalia msemaji wa klabu anaita wachezaji. Wewe ulisikia kwenye tamasha la Yanga, umesikia Ally Kamwe alisimama pale anaita wachezaji, lakini yule mpanda ngamia yule ngamia mwenyewe unamuona kabisa jinsi alivyokuwa anakwenda, unaona ngamia anasikitika, nakwenda wapi mimi, naenda kuchinjwa, naenda kufanyeje? Ngamia unaambiwa hata yani amempanda ngamia mwenyewe anaonekana analia machozi kwamba mnanipeleka wapi? Kwa sababu mnyama itakuwa aende yeye mwenyewe, lakini mnyama anavutwa na kamba. Unaona kabisa ngamia yule alikuwa kwenye masikitiko kwamba naenda wapi, mnanipeleka wapi? Unamleta msanii huyu ambao unaona Diamond alipokuja Yanga, tunaona kuna kiswala kimekimbia, wanasema mbuga imevamiwa, swala wote mbio. Kwa kahamia kule, amekwenda ameimba nyimbo haijulikani imeenda mbele imerudi nyuma, eti mnyama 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 mwingi unyama unyama mwenye makombe mengi. Sasa makombe mengi, sasa hajui hata historia. Mimi naweza kusema yule kanywa mkangafu kanywa wanzu. Kuna mweneo yule aliyoimba nyimbo hiyo anakuambia si unyama si unyama mwingi sijui.
Unamsema Alikiba hapo na maana.
Mimi naweza nikamfanania, wewe sema swala yule kamkimbia Simba ambao ni Diamond, mbuga imevamiwa si kiswala mbio, unaona baba. Sasa angalia anasema unyama mwingi, anakwambia timu yenye makombe mengi. Sasa Yanga ina makombe mangapi au Simbilisa na makombe mangapi? Mimi na makombe mengi mpaka kabati limepinda pale. Alafu anakwambia eti ile timu ina makombe mengi, yule kashakunywa wanzu kielewi hata historia. Anakwambia timu kubwa, timu kubwa. Hebu linganisha. Yanga imezaliwa mwaka 1900 ngapi? 1935. Simbilisa amezaliwa mwaka 1936. Nani mkubwa nani mdogo hapa?
Wanasema ukubwa wenyewe wanacheza michuano ya CAF Champions League, nyewe amecheza makombe ya shirikisho, makombe ya kusijui ya juisi ya juice cola nini hizi makombe madogo madogo tu.
Bale, wakati tunamkaribisha mama aje, tulipokuwa tunakula ubwabwa, mama tumemvalisha nini pale Ikulu? Tumemvalisha medali za kafu. Je, Simbilisa walipofanya kwenye sherehe wamemvalisha, wamempa jezi, mama kaitazama ile jezi kamtupia mlinzi huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba historia ya nchi hii ambayo anaweza kuijenga, ambayo ameijenga historia katika nchi hii ni Yanga, na ndio maana unaambia kuna historia fupi. Sasa muulize mwaka gani yeshawahi kuingia fainali kwenye michuano aidha ya klabu bingwa au ya kombe la shirikisho, mwaka gani? Sasa wewe ukiniambia 93 michuano hiyo ilikuwa inaitwaje? Sasa hivi kuna vipengele vinaitwa vifungo nywi. Sasa wewe unakuja kuniletea miaka hiyo mpira hauna offside, mpira hauna faulu, mtu anajibutulia tu hata nje ya uwanja, ukitoka watu wanashangilia, rudisha ndani, rudisha ndani, mpira uendelee. Unakuja kuniletea sheria hizo mimi. Mpira bwana, ndugu yangu sikiliza, nakwenda kuwaomba na kitu kama hiki.
Bwana mzee Utopolo tukutane Tanga.
Bunduki hiyo. Hatari na nusu.
Waambieni tunaenda kuwatwanga. Kwanza nimshukuru jamani, nisipomshukuru mtu alionifanya mpaka nije hapa, Lenadi Likadi, bila hapa mimi nisingekuja jamani. Yanga na masponsa, Lenadi Likadi ameniambia kwamba mwananchi lazima uende ukaweke historia, na kashanitupia mzigo wa kutosha na kwenda Mkwakwani Tanga nikiwa na neba neba kwamba tunakwenda kuligonga na kwenda kulidufua, kama hakika kipenga tunakipiga. Tukutane mkoani.
Sasa sisi ndo tutasema kwamba sisi enzi zetu tulifika kwenye historia hii. Kwa hiyo wenyewe wataendelea kuiona milele na milele. Ujue sisi Yanga ni kama timu za Uingereza. Ujue kwamba mambo kama haya alitengeneza Tottenham kama sikosei. Tottenham alitengeneza, alafu alikuja akatengeneza na timu gani ilitengeneza ile pale, ilikuwa kama so Norwich, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo Yanga tumeingia kwenye historia ya dunia, ambapo kwamba ni mpaka sasa hivi Yanga imeingia kwenye historia ya dunia ya Isa, na ndio tumeingia katika historia ya dunia ya kuhifadhi vitu vya kumbukumbu ambavyo watoto wetu watakuja kuviangalia. Kwa mimi nachokiomba ni kwamba kitu kimoja, nawapongeza viongozi wa Yanga na usifu uongozi, asa Engineer Hersi ni mtu ambaye ni mtundu sana katika maisha yake.
Kitu gani ambacho kimekuvutia, kipande gani hasa ambacho umekitazama kwenye documentary ya leo kimekuvutia au kimekuibua hisia zako wewe kama shabiki wa Yanga?
Kwa kweli kitu ambacho kimeniibua hisia zangu kwa yenye ile tukio ni ile mechi ya fainali. Ujue ukiangalia, yani ukiangalia mambo wanawafanya Waarabu, alafu sisi tukifanya kidogo tu tutachangaa faini.
Ila nyinyi
Yani wao wakifanya ni sherehe wanapongezwa, ila sisi tukifanya faini. Kwa hiyo mimi nachoomba kitu kimoja, kuanzia sasa hivi inabidi tuvae uhusika yani uhusika wa roho mbaya, kwamba tutakapoingia kwenye masuala ya klabu bingwa, yani napofikia historia ya kusema kwamba Yanga inakutana na mtu fulani, yani tunaomba atusamee.
baada ya hapa sasa kutazama documentary leo, safari inaelekea Tanga kule. Azam ya hapo. Mnatoboa kwenye ule mfupa wa Azam FC.
Mimi nachokiongea ni kitu kimoja. Katika maisha Yanga uaga hayajawahi kushindwa kitu. Ni tulishai kumpiga goli 3 mechi iliyopita. Na nasema kwamba kitu kingine tena. Fainali tumempiga. Nasema tena, ameulilia mfupa, lazima tu kwamba utamrudia mwenyewe kwamba ule ni wembe. Yanga ni wembe. Yaani ukiulilia unakukata. Kwa hiyo sasa kama ameulilia, baada angemwacha mtu ambaye anaulilia uchukue, lakini anaulilia wembe.
Naye alikuwa anaulilia huyo.
Sasa kuna mtu alikuwa anaulilia wembe. Kuna mtu au kuna mtu ambaye juzi alikuwa na kitchen party yake. Kwa sababu kuna watu walifanya kitchen party. Kwa sababu unapokuwa na sherehe alafu una kombe, una medali, ni sana kitchen party ambapo kwamba unafanya sherehe alafu bila mwanaume akiwepo pale. Ambao kwamba mama mwenyewe kwanza katika yaani ndio maana kwamba kama mmemsikia Ally Kamwe akasema historia yao ni fupi, mpaka mama kaamua kuongezea ya Yanga kwamba jamani, tunaomba mfike historia kama ya Yanga walivyofika fainali. Sijajua walijisikiaje pale katika nafsi zao, ila kama kwa sababu wana roho ngumu lazima waseme kwamba bwana, ila mama katuchoma, ila lakini kwamba ngoja tuvumilie tu. Wanajipoza na machungu ya mama ambao kwamba yani pale wamechomwa. Alafu na kitu kingine nawaambia kwamba kitu kimoja, siku zote unaambiwa, walisema kwamba wamemwita rais, lakini sisi tunasema kwamba Ikulu ni mahala patakatifu. Yaani pale wanaingia watakatifu. Ikulu ni mahala patakatifu. Mama kasema kwamba wananchi ni watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba ni watakatifu, waje Ikulu. Ila hawa wauni tutakutana mtaani.
Bana, kila la heri bana.